Tunavyozungumza ugonjwa wa kipindupindu tunamaanisha kitu gani na vitu gani ambavyo vinasababisha huu ugonjwa wa kipindupindu?
Sawa, ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa ambao unasambazwa kwa njia ya chakula, ni chakula au maji yaliyochafuliwa, na ni ugonjwa ambao unaathiri mfumo wa chakula, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akapata ugonjwa huu kama atakula chakula au akanywa kinywaji ambacho kimechafuliwa na huu ugonjwa.
Mm.
Na ugonjwa huu unasababishwa na kimelea aina ya bakteria.
Mhm.
Hicho ndio kimelea ambacho ni aina ya bakteria kinaitwa Vibrio cholera, ndicho ambacho kinasababisha huu ugonjwa. Kwa hiyo kwa lugha ya kitaalamu wanaita Vibrio cholera, ni kimelea, ni bakteria ambayo anasababisha ugonjwa huu. Na dalili kuu za mtu ambaye anapata ugonjwa huu wa kipindupindu sana sana ni kuharisha kusiko kawaida, lakini pia kuharisha huku kunaambatana na kutapika.
Mhm.
Kunaambatana na kutapika. Mwishoni mwa siku mtu anapoteza maji kwa wingi, ananyong'onyea, anaweza akapoteza fahamu wakati fulani, anapata maumivu ya tumbo. Kwa hiyo hizo ndio dalili za haraka haraka za ugonjwa huu wa kipindupindu, na inaweza ikachukua siku 2 hadi 5 kwa mtu kuweza kuonyesha dalili hizo ambazo nimezisema toka amepata maambukizi. Kwa lugha ya kitaalamu tunaitaga incubation period. Kwa maana ya kwamba kile kipindi toka mtu amepata maambukizi hadi kuja kuonyesha dalili inategemeana na mtu, lakini kwa kawaida huwa inaenda mpaka siku 5 toka mtu ameambukizwa.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo ni ugonjwa hatari na unaweza ukapelekea watu wengi wakaambukizwa ndani ya muda mfupi kama tahadhari hazijachukuliwa.
Mhm.
Yes, kwa hiyo kwa kifupi hiyo ndio ugonjwa wa kipindupindu, na bahati nzuri ugonjwa huu unatibika kama mtu atawahi, lakini pia unaweza ukapoteza maisha ya watu wengi kama matibabu yatachelewa.
Okay.
Na ni ugonjwa hatari kama nilivyosema, unaambukizwa kwa haraka sana. Kwa hiyo tumekuja hapa kama nilivyozungumza, kikubwa kutoa tahadhari juu ya ugonjwa huu. Kwa kuna watu ambao wanaambukizwa na kuna wagonjwa ambao wamepatikana maeneo hayo. Kwa hiyo lazima tuje kuzungumza haya ili wananchi waweze kuchukua tahadhari, hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea mwisho wa mwaka, na kama ambavyo mnaona mvua zimeanza kuchanganya, lakini pia kipindi hiki cha mwezi wa 12 kunakuwa na matunda mengi hasa maembe. Kwa hiyo tunakuja kuwaelimisha hapa wananchi waweze kuchukua tahadhari. Sasa kama nilivyosema, matibabu yapo, na matibabu ambayo huwa yanafanyika ni kumrudishia mtu maji ambayo yamepotea. Kwa hiyo huwa anarudishiwa maji kwa kumwekea drip zile.
Mhm.
Lakini pia tuna dawa ambazo huwa zinatumika ambazo ni antibiotic. Mara nyingi tunatumia dawa ambazo zinaitwa doxycycline. Yes, lakini wakati mwingine pia na dawa zingine. Kwa hiyo matibabu yapo na ni ugonjwa ambao unatibika hadi sasa hivi. Na kikubwa wananchi waweze kuchukua tahadhari kama ambavyo nimezungumza hapo mwanzo. Na tahadhari ziko nyingi za maeneo ya kuchukua, na kwa sababu ugonjwa huu kwa kiasi kikubwa unasababishwa na uchafu.
Ndio, ndio.
Ni ugonjwa ambao unasababishwa na unasambazwa na uchafu. Kwa hiyo tahadhari unaweza ukaona kwa kiasi kikubwa sana zinalenga katika kuboresha masuala ya usafi. Usafi kwa maana ya usafi wa mtu binafsi, lakini pia usafi wa jumuiya. Watu wahakikishe katika kipindi hiki wanakula vyakula ambavyo ni vya moto. Wasile vyakula ambavyo ni leftover, kwamba labda chakula kimepikwa toka asubuhi kimekaa hapo, hakijafunikwa, hakijafanyaje, kimekaa kwa muda mrefu, mtu anakuja anakula, anakuwa anajiweka katika riski ya kupata ugonjwa huu wa kipindupindu.
Mhm. Ndio.
Lakini kitu kingine pia ni swala la maji.
Mhm.
Watu wengi ukiangalia kwa uzoefu, jamii zetu hizi hawapendi maji ambayo yamechemshwa.
Ni kweli kabisa.
Wanasema hayana ladha, lakini nitoe wito kwa kipindi hiki tuweze kuzingatia kuchemsha maji.
Mm.
Tuweze kuzingatia kuchemsha maji. Kama tunashindwa kuchemsha, basi wakati fulani tunashauri pia hata tuweke dawa ya klorini. Au wakati fulani kwenye jamii tunazoea sana kutumia neno water guard.
Mhm.
Ile ni klorini ambayo pia tukiweka kwenye maji inasaidia Kuua vimelea hivi ambavyo nimevizungumza awali ambavyo vinasababisha ugonjwa wa kipindupindu. Lakini pia kitu kingine, watu watumie vyoo. Kuna maeneo ambayo hasa ni ya vijijini, watu huwa katika kaya moja moja hawana tabia ya kutumia vyoo.
Mhm. Ya kuwa na vyoo bora.
Kwa hiyo unakuta watu wanaenda kujisaidia maeneo ambayo sio rasmi. Sasa hizi ndio tabia ambazo wakati fulani zinatupelekea kupata milipuko ya magonjwa haya ya kipindupindu na magonjwa mengine ya kuhara. Kwa hiyo watu watumie vyoo, wajenge na watumie vyoo bora. Lakini kitu kingine ambacho pia tunaweza tukakitumia kama tahadhari ni kunawa mikono mara kwa mara. Katika maeneo yote ambayo kuna mikusanyiko, kwenye stendi za mabasi huko, kwenye masoko, kwenye magulio, kwenye vibanda vya mamalishe na babalishe, kwenye mahoteli, watu waweke vifaa vya kunawia mikono na wahakikishe wananawa mikono muda wote, kwa sababu mikono yetu hii inashika vitu vingi na haiwezi kuwa salama.
Mhm.
Tunasalimiana, tunashikana mikono, tunashika maeneo tofauti tofauti, mikono inaweza ikabeba maambukizi ya vimelea vya huu ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo tuhakikishe tunanawa mikono muda wote, tuhakikishe tunaweka vifaa vya kunawia mikono, lakini vyakula pia tuhakikishe tunaviandaa katika hali ya usafi.
Mhm.
Tuna babalishe, tuna mamalishe wanahudumia watu wengi sana maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba vyakula hivyo vinaandaliwa katika hali ya usafi, vinaandaliwa katika hali ya usalama, ili sasa kupunguza uwezekano wa kupotokea maambukizi, uwezekano wa kusababisha watu wakapata haya magonjwa.
Mhm.
Kwa hiyo tahadhari ziko nyingi ambazo kama nilivyosema kwa ujumla wake ni masuala ya usafi. Takataka maeneo yote tuhakikishe lazima zinakusanywa na kuondolewa kwa wakati. Na hapa kwenye takataka lazima nisisitize, kwa sababu watu wamekuwa wakifikiri kwa pengine labda swala la kuondoa takataka sehemu kwa wakati, labda pengine au tuseme swala la udhibiti tu wa takataka kwa ujumla wake ni jukumu labda la halmashauri au jukumu la serikali.
Mhm. Ndio.
Swala la udhibiti wa takataka na kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa safi na salama ni la kila mmoja. Kwa mwananchi mmoja mmoja au vikundi vya watu wawajibike kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanaendelea kuwa masafi ili kujikinga na huu ugonjwa wa kipindupindu. Mvua zinanyesha sasa hivi kama tunavyoona, kuna mitaro ile ambayo inapitisha maji wakati fulani inaziba kutokana na takataka, kwa hiyo inatuamisha maji.
Ndio.
Hayo yote yanaweza kapelekea tukatengeneza mazalia ya vimelea vya haya magonjwa ambayo tumeyazungumza.
Mhm. Sawa sawa, umezungumzia kwa ujumla ni kwamba masuala ya usafi kwenye maeneo bado wanashindwa kufuata hizo taratibu za kuweza kunawa mikono na kuendelea na chakula ambacho tayari cha moto. Nyinyi kama wataalamu, mikakati ikoje sasa kuhakikisha kila mmoja basi anajua, hususan wale babalishe na mamalishe?
Mikakati yetu ni kuendelea kuwapitia na kuwapa elimu, na wakati fulani pale itakapobidi kuchukua hatua za kisheria, aidha kuwatoza faini au kuwafungia biashara zao.
Mhm.
Na naomba tu niseme wazi, kama katika kuna kipindi ambako tutakuwa wakali zaidi ni kipindi hiki, kwa sababu kuna watu unawaambia kabisa safisha maeneo yako, usiache vyakula wazi, hakikisha kama ni kachumbari, kama ni nini unafunika, lakini watu wamekuwa wakijisahau.
Ni kipindi hiki. Mm.
Unapofika kumwambia ndio pale pale anakumbuka, lakini ukiondoka anajisahau tena.
Mm.
Safisha eneo lako, hakikisha wewe mwenyewe umepima afya, umefanya. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa tukiwaelekeza, lakini kama unavyosema kumekuwa na tabia ya kujisahau sahau.
Mhm.
Kwa hiyo naomba tu niseme wazi, na jana tulikuwa na kikao cha na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ametupa maelekezo mazito sana, na moja kati ya maelekezo ambayo ametupa ni kuendelea kuchukua hatua. Kwa hiyo hakuna kuchekeana.
Kwamba hakuna saizi kumchekea mtu au kumtizama usoni.
Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Mbeya hatutaki ugonjwa uingie.
Mm. Okay.
Na hatutaki watu wetu waingie kwenye hizi changamoto. Kwa hiyo tutakuwa wakali kweli kwa yule mtu ambaye anaonekana kutengeneza mazingira ya kuwezesha ugonjwa uingie ndani ya halmashauri yetu.
Mhm.
Na kwenye hapo nitaka kuongezea kwa sababu ni ugonjwa wa kuambukiza. Kwenye kunawa mikono kuna baadhi ya sehemu wameweka kipande kile cha sabuni. Kwa kila mtu anashika kile kipande. Halafu pia na yeye anashika ile koki. Amemaliza kunawa basi anaifunga tena. Sasa kwa mfano kama mdudu kabaki pale, manake sikanawa, halafu anaambukizwa hata anambeba tena ule mdudu.
Anakuja mwingine tena.
Of course hiyo ni challenge.
Mm.
Tunachokifanya sisi kukisisitiza, sabuni kama sabuni hata wakishika haiwezi kawa na athari.
Mm. Okay.
Okay.
Ingawa tuna encourage zaidi watu watumie sabuni ya maji, sio ya kipande.
Okay.
Ni kweli kabisa.
Sio ya kipande ambayo kila mmoja anaweza
Lakini yes,
Mm.
kushika.
tuna encourage sana watu watumie sabuni ile ya maji.
Sabuni ya maji ndio.
Mm.
Yes, lakini kuhusiana na koki zinazotumika, of course ni changamoto. Sehemu nyingi sana watu wanashika ile koki, anafungua, anashika, lakini ni bora kufanya hivyo.
Na challenge ile ya kufunga koki, ukimaliza kunawa ndo unatakiwa ufunge alafu ukale.
Eh. Ndo unafunga. Eh.
Ni bora ukafanya hivyo, ukahakikisha kwamba hicho kifaa kipo kuliko
91.3 Dream FM Mbeya.
Mhm.
kisiwepo kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ni changamoto kweli, lakini tunaendelea kuwaelekeza wananchi watumie hivyo vifaa.
Okay.
Ndio.
Ana tena.
Yeah, nilitamani kufahamu kwa mfano kama sasa ndo mtu amegundua kama ana dalili hizo, labda anaharisha, anatapika, ni hatua zipi ambazo anatakiwa kuzichukua sasa ili asiwaambukize watu wengine?
Aha, nashukuru.
Mm.
Ni swali zuri, nashukuru kwa swali zuri. Ugonjwa wa kipindupindu kama nilivyosema unaweza ukaambukizwa kwa haraka sana.
Mm.
Kwa hiyo kama mtu anaona ana dalili za kuanza sasa kutapika, pengine na kuharisha, labda ameharisha zaidi ya mara moja ndani ya muda mfupi, anatapika, anasikia kichefuchefu, ni vizuri kuwahi kwenye kituo cha afya kilicho karibu naye.
Mhm, ndio.
Yaani asiseme kwanza kwamba ngoja nijisikilizie hivi. Unajua kuna watu wetu wakati fulani anasema ngoja
Mm.
Mm.
nijisikilizie kidogo.
Nione.
Hapana, ukifanya hivyo unasababisha ugonjwa uendelee ku advance.
Mhm.
Utafikia katika hatua mbaya ambayo sasa unaweza ukashindwa hata kutembea. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo katika kipindi hiki kama mtu ameona ana dalili, anaharisha, anatapika na imekuja mfululizo, basi kiwe safi.
Na yule mbebaji je?
Hata yule mbebaji pia kuna tahadhari pia ambazo tunaweza tukazichukua pale.
Mhm.
Uwaga mara nyingi sana tunawapa hizi nani dawa, tunawapa prophylaxis kwa maana ya hizo doxycycline, ili mwishoni, au ciprofloxacin wakati fulani, ili mwishoni mwa siku hata kama aliweza kupata yale maambukizi, basi dawa zile zinamsaidia kumweka salama.
Mhm.
Bwana, kumbe sio rahisi eh? Kumbe sio kitu rahisi kama ambavyo tulikuwa nafikiria hapa Bwana Tinda. Huu ugonjwa ni hatari.
Kwa msija ni kweli
Ulikuwa unachukulia simple.
Ni hatari bana.
huu ugonjwa ni hatari sana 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 na unaweza kuepukika kwa sababu kwa
Yeah.
Ni kutokana na usafi.
usafi tu, kufanya usafi ndio jambo muhimu.
Kufanya usafi tu. Nilikuwa nataka nipate pia kufahamu elimu ya mtu mmoja mmoja, ukiacha migawa, tumeona mabwana afya mara nyingi ndo wanakwenda kutoa elimu sehemu ambazo ni za migahawa na sehemu ambazo labda ni hoteli ili kuzuia hii changamoto. Kwa mtu mmoja mmoja elimu hii inafika kwa namna gani?
Elimu hii kwa mtu mmoja mmoja ndio kama hivi tunakuja kwenye vyombo vya habari, tunatoa hizi taarifa na tunaelimisha, tukiamini kwamba kwa mtu mmoja mmoja nyumbani kwake kama anasikiliza redio sasa hivi anaendelea kupata hiyo elimu. Lakini pia tumekuwa tukifanya mikutano pia katika vikundi vya kijamii, tumewaelimisha baadhi ya bodaboda kwa Mbalizi kule. Tunategemea pia tupite kufanya matangazo ya vipaza sauti katika mitaa mbalimbali.
Okay.
Lengo tu ni kuhakikisha kwamba hata yule mtu mmoja mmoja wanaweza kupata hii elimu.
Okay.
Mhm. Na hata kwenye magari pia kwa wasafiri napo mtafanya hivyo.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana pia katika magari, katika maeneo yote yale ambako kunakuwa na mkusanyiko wa watu, tutaendelea kutoa elimu.
Mm. Mm. Maana nalizungumzia hilo kwenye stendi hizi za usafiri hizi kwa maana ya magari, kumekuwa na malalamiko kwamba vyoo muda mwingine maji hamna, vichafu, kwa hivyo inaweza vikawa pia chanzo cha ugonjwa huu kwa sababu kunakuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu, si ndio bwana Dalali?
Mm. Vichafu sana.
Yeah.
Kwa hiyo huko nako elimu itapita. Uligusia kuhusiana na wale watu ambao wanaishi vijijini kule. Unajua katika mazingira hususan ya choo bora inakuwa changamoto sana. Unakuta mtu ana watoto zaidi ya watano lakini choo ndo shida hapo. Mikakati sasa ya kutoa elimu kule vijijini hasa ikoje?
Maeneo ya vijijini tunaendelea pia kutoa elimu na tunaendelea kuwatumia watendaji wa kata katika maeneo hayo, lakini pia watendaji wa vijiji, lakini pia maeneo ya vijijini tuna watu tunawaita wahudumu wa afya vijijini, ambao nao moja kati ya majukumu yao ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa elimu ya matumizi ya vyoo bora na vifaa vya kunawia mikono katika maeneo hayo ya vijijini. Kwa hiyo nako elimu inaendelea kutolewa.
Okay, sawa. Dalali, una jambo hapo la kuongezea kwa afisa afya hapa?
Hapana, japo nilikuwa nataka kuweza kufahamu kuna swali ambalo swala lilizungumza awali kwamba wale wagonjwa ambao walifika walikuwa na dalili za kutapika. Umetuambia baadhi tu ya dalili ambazo mgonjwa wa kipindupindu anaweza akazipata, si ndio?
Ndio.
Sasa tunataka tufahamu kutapika pia ni moja kati ya dalili, na umesema hawakuthibitika sasa kama wana kipindupindu au la hasha. Sasa vipi mtu amepata dalili anaona kabisa mbona kama natapika mfululizo, anaweza kuanza kuwa na hofu kwa sababu mtaalamu umeshazungumza hapa kwamba ni moja kati ya dalili za kipindupindu. Anatapika haarishi. Vipi huyu?
Kuharisha na kutapika inaweza ikawa ni dalili ambazo zinaonyeshwa pia kwenye magonjwa mengine.
Yep.
Hata mtu akiwa na malaria anaweza akatapika, anaweza akaharisha, ni kitu ambacho ni cha kawaida.
Okay.
Lakini kikubwa ninachotaka kukisisitiza hasa kwa kipindi hiki, ukiona hizo dalili ni vizuri kufika kwenye kituo cha tiba. Kule ukifika watakupima, watakuchunguza na itajulikana shida ni nini. Kwa hiyo kikubwa watu wasikae majumbani. Mtu akiona hata mtu mwingine tu akiona kwamba kuna mwenzangu labda pengine ana hizi dalili, basi amjaribu kumwelekeza kwamba afike kwenye kituo cha tiba ili aweze kupatiwa huduma.
Sawa sawa.
Sawa.
Ujue kwenye swala hili la kutoa elimu lina wigo mkubwa, kwa sababu ukiangalia wauzaji pia wa bucha nako pia unaweza ukatokea ugonjwa kule, si ndio? Lakini sokoni huko ndo usiseme, matunda mengi ya kutosha yapo huko. Shuleni mkusanyiko wa wanafunzi vipi huko sasa?
Na kuna akina mama kule wanawauzia watoto matunda.
Ndio.
Msimu wa mafyulisi huu.
Na mtu pale anajali, hajali afya na pengine hata yule mlaji, yeye anachojali pale matunda yamalizike aende kuchukua mengine.
Yeah.
Huko nako pia mikakati ikoje kuhakikisha kwa muda huu tuifanye Mbeya yetu isiwe na ugonjwa huu ambao ni hatari?
Ni sahihi huko kote, kwa sababu unajua hatuwezi kusema kwamba tuwazuie. Tukisema tuwazuie labda wasiuze na nini, inaweza ikawa pia ina implication lingine.
Kabisa kabisa.
Maana mtu anategemea hayo maembe aende akauze apate senti kidogo ikamsaidia nyumbani.
Pale pale pale.
Kwa hiyo hatuwezi tukawazuia moja kwa moja, lakini tunachokifanya ni kuwaelekeza wachukue tahadhari. Wao kama wauza maembe, wauza matunda, hayo mafyulisi unayosema na maeneo mengine ambako wanatoa huduma ya chakula, wajue kwamba wana dhamana kubwa sana ambayo wakati fulani wanaweza wasiione moja kwa moja, ila ni dhamana kubwa sana waliokuwa nayo, kwa sababu wanawahudumia watu wengi kwa maana ya hiyo huduma ya chakula. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba wana dhamana kubwa, wahakikishe sasa usalama wa afya ya hawa watu wanaizingatia. Wanaizingatia. Tuna hawa wakina mama ambao wanauza matunda kule masokoni, tunawaelimisha kwamba maembe haya msiweke chini. Maembe haya hakikisha hata kama unamuuzia mtu basi umuelekeze asafishe, au mwenyewe chukua jukumu la kusafisha. Lakini pia maji unayosafishia hakikisha yanakuwa salama, maana tunda linaweza likawa liko salama, lakini je, maji unayooshea? Kwa hiyo yote hayo tumekuwa tukiwaeleza. Lakini pia niseme kitu kingine, swala la afya ya mtu yeyote ni jukumu lake yeye mwenyewe. Yaani wewe kama wewe una dhamana ya afya yako. Yaani mtaji wa afya yako unaanza na wewe mwenyewe. Kwa hiyo usikubali kuuziwa kitu ambako kiko katika mazingira machafu afu na wewe ukakipokea vile vile kama kilivyo ukakitumia.